Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kupata kila ambacho kinakustahili. Tunajua nyumba ni urembo, na siku hii ya leo tuko katika sehemu ambayo nyumba yako itakwenda kupendezeshwa na mwanadada ambaye niko naye hapa. Tukwenda kujitambulisha kwa nafasi yake, lakini mimi ni Esther Mamkwe na hii ni Live Theater, maisha na upasuaji. Siku hii ya leo tunapasua kwenye upande mzima wa kuipendezesha nyumba ya kwako. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, usichoke kututazama. Hii ni Gift Online TV. Mambo vipi?
Poa za kwako.
Salama za wewe?
Salama kabisa.
Sawa, karibu watazamaji wa Gift Online TV, wangependa kukufahamu wewe ni nani, lakini pia unajihusisha na nini?
Kwa majina yangu naitwa Merlin Nyange, ni CEO wa Merlin Interior Designs.
Okay. Ndio.
Nafanya shughuli zote zinazohusika na urembo wa ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa, urembo wa ndani ukimaanisha nini? Yani urembo wa ndani ukimaanisha nini?
Mimi tunatoa huduma za mapazia, furniture, carpets, bomba za mapazia na mambo mengine yote ambayo yanahusika na finishing, baada ya finishing.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Yeah, ule urembo wote ambao unafanyika pale.
Unatakiwa ndani wewe unapatikana nao.
Yeah.
Sawa, na umesema wewe ni CEO. Tunavyojua ma CEO unakuwa umesomea hicho kitu ambacho wanakifanya. Sasa wewe umesomea ama ni katika kutafuta moja na mbili ama ni kipaji ama ni nini katika hii design tunaona hapa unashona?
Yeah. Yeah.
Ni umesomea ama ni kipaji ama ni nini?
Mimi nimesomea mambo ya human resource management.
Okay.
Yeah, lakini bahati mbaya nzuri sijawahi kufanya kile ambacho nilikisomea.
Okay. Ndio. Okay.
Mwisho wa siku nilijikuta nafanya hii kwa sababu ni kitu ambacho pia nakipenda na nimeweza kukimaster kwa muda mrefu, kwa miaka mingi toka nikiwa chuo.
Okay. Okay. Unakuwa unafanya hivi.
Yeah.
Sasa wewe kwa nini uliendelea kusoma wakati ulishaona kipaji chako sio hakipo huko? Au ili tu wazazi wasilete shida?
Hapana kusoma, yani hata kama tunafanya vitu vyote kwenye maisha, lakini mwisho wa siku elimu ni kila kitu.
Okay.
Kuna vitu ambavyo kutokana na elimu yangu niliyopata vinanisaidia kwenye hichi ambacho nakifanya.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah. Acha tu kutoa ujinga kichwani kunini, lakini kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya kwa kiwango kingine kutokana na elimu ambayo naamini ninayo.
Okay. Umepata.
Tofauti na mtu ambaye ameishia chini zaidi.
Ah, okay. Sawa. Kwa nini uliamua kushona ama kudesign mapazia? Usingeshona mashati, sketi, gauni?
Nimeshasema hapo nyuma kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Okay.
Yeah. Tokea zamani.
Okay. Na soko likoje?
So mbaya.
Okay.
Yeah, so mbaya. Na lakini pia kuna changamoto za hapa na pale.
Ndio.
Yeah.
Changamoto ni ipi kwenye biashara? Maybe kuna mtazamaji wa Gift Online TV na yeye anajua kushona kama wewe, lakini hajajua afanyeje, maybe anaogopa kuanza biashara. Unajua watu wengi wanakuwa wanaogopa kuanza kitu eh. Lakini sasa wewe tayari ushafanya na kitu unapenda. Hebu tueleze changamoto ni zipi ili anayetamani kufanya kama wewe, pengine utakuwa role model wake, ajue jinsi gani atatatua changamoto hizo, atapita njia gani ili aweze kuendeleza biashara yake.
Yeah. Okay, sawa. Kutoa kushona na kukaa hapa dukani na kuuza, sisi pia tunatoa huduma za kabla hatujafanya kazi ya mteja yoyote, tunaanza kwanza kwenda site.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Tunaenda site, tunaangalia site, tunapima, tunamshauri mteja, ndo hapo sasa anaweza akaconfirm au kuchagua kile ambacho anakitaka.
Okay. Okay.
Sometimes inakuwa ni changamoto kwa sababu nafanya mwenyewe, naenda site mwenyewe, nashona mwenyewe na vitu vingine vingine.
Ndio. Okay. Okay.
Muda mwingine unaweza ukawa na ile hofu kwamba naenda sehemu sijui, alafu mimi ni mwanamke, hivyo yani vitu kama hivyo.
Itakuwaje? Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo changamoto. Na kwanzia umeanza sasa hivi una takriban muda gani?
Yeah. Mpaka sasa hivi naweza nikawa na miaka 9.
Miaka 9. Haijawahi kutokea siku hata moja ukakata tamaa, mimi siendelei tena na hii kazi, bora nikafanye kazi nyingine, bora nifunge kwanza, nipumzike? Haijawahi kutokea changamoto kama hiyo?
Hapana, jinsi ambavyo unazidi kufanya ndivyo unavyozidi kuipenda. Kwa sababu unazidi kupata experience zaidi, nazidi kufurahia hichi ambacho nakifanya zaidi ya vile ambavyo nilikuwa.
Okay.
Kwa sababu changamoto zinakuwa sometimes ni mpya kila siku, lakini zile za nyuma zikishapita zimepita, haziwezi tena kujirudia.
Okay.
Yeah, unaweza labda ukaenda ukafanya kazi ya mtu ukashona, bahati mbaya nzuri sometimes unaweza kupata material sio ile, au ukamaliza kushona fundi akaenda akatoboa vingine akaweka mabomba tofauti, mapazia yakawa mafupi.
Okay. Okay.
Yaani changamoto kama hizo zinakuwepo.
Changamoto. Yeah, okay. Haijawahi kutokea siku umeenda site kwa mteja, mkaangalia vizuri, mkapatana vizuri, Alafu mwisho wa siku akapotea? Maana kuna wale watu unakuta wanaulizia kabisa na mpaka tulete kwenye nguo, unaenda duka la nguo unajaribisha kabisa, unaambia narudi sasa hivi. Hujawahi kukutana na changamoto kama hiyo?
Yeah, hizo zipo.
Unaipokeaje hiyo? Mara ya kwanza tena sasa hivi ushakuwa mzoefu. Day one ile unakutana na kitu kama hicho ulipokeaje?
Sometimes inakuwa ni unaweza kuwa disappointed, lakini mimi naamini kwamba kama ni biashara, biashara pia ni bahati.
Okay. Ndio. Yeah.
Na huwezi kuforce, kuna mazingira huwezi kuforce.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama akitokea, nikienda, nikimpimia, nikimpa quotation yake, asipotokea au akatokea baada ya muda mrefu zaidi, labda material alikuwa amechagua imeisha au nini, bado nampokea.
Okay. Okay. Okay, sawa. Nikitaka kufika hapa nakuja kwa jina gani?
Hapa kwanza ni CCM wilaya, kunaitwa CCM wilaya, ya kwenye jengo jipya la CCM wilaya.
Okay. Ndio. Okay.
Frame ya kwanza tu kama unaingia geti la kuingia CCM, ofisi za CCM wilaya.
Tuseme okay.
Yeah.
Na jina la hapa maybe nikafika labda mmefunga mfanyaje, jina la hapa linakuwa?
Hapo nje kuna bango ya limeandikwa Merlin Interior Designs.
Okay. Okay, Mary Interior Designs.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Nini ambacho kinapatikana kwa Mary Interior Design?
Kwanza cha kwanza ni pazia.
Okay.
Yeah, tunakata mapazia, tunauza vitambaa lakini tunauza pazia kama pazia, tunauza macarpets, tunauza bomba za mapazia aina zote, chuma, plastic, aluminium, zote zinapatikana.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Tunauza mito ya kulalia, mito ya makochi, foronya, doormats, doormats zipo tofauti tofauti, kitchen mats zipo, rugs zipo na vitu vingine vingi, maduvets, vyote hivyo vipo.
Okay. Okay. Okay.
Lakini mtu anaweza ingia kwenye akaunti yetu ya Instagram merlin_interior_designs, anaweza kuona vitu vingi zaidi, kuona pia huduma ambazo tunazifanya tofauti tofauti.
Yeah. Okay. Ndio. Okay. Vipi mnakopesha?
Hapana.
Sasa vipi nikaja hapa maybe nataka mzigo kama wa 700,000. Mimi nina 500,000. Nikakwambia naomba ni au nataka nikuachie hela yangu nidundulize, hiyo unafanya?
Yeah, sisi advantage yetu ya kwanza baada ya kutoka site na mteja kuconfirm order yake, anatoa nusu ya pesa.
Okay. Okay.
Baada ya kumaliza kazi, akaridhika na kazi yake, anamalizia balance.
Ndio.
Lakini pia kuwekeza kutoa kidogo kidogo anaruhusiwa, akimaliza anachukua mzigo wake.
Okay. Anachukua mzigo. Na takribani muda gani wewe unampa? Mfano nimekupeleka site kwenye nyumba yangu, unanipa muda gani unatoa kwa mteja ili uhakikishe kazi yake iko tayari?
Inategemea na ukubwa wa kazi. Kuna kazi ambayo anaweza akachukua siku hiyo hiyo, kuna kazi anaweza akachukua baada ya siku 2, siku 3 hadi wiki.
Okay. Okay.
Yeah, inategemea tu na ukubwa wa kazi.
Okay. Na ukubwa wa kazi.
Lakini muda mwingine pia mteja anaweza kusema yeye mwenyewe anataka ndani ya muda gani. Kuna mtu ambaye anaweza akaja amechelewa, labda ana sherehe na kitu chochote, anapush apate haraka, pia tunaweza kumfanyia.
Okay. Okay. Yeah. Okay, na mfano nahitaji unichanganyie. Halafu ukafika kwenye nyumba yangu nikakwambia bwana mimi sitaki tena hiyo rangi, inakuwaje? Tulikubaliana kabisa nataka njano, lakini tukafika nikaona mbona makochi kama rangi haiendani. Nataka nipe rangi nyingine. Unabadilisha? Na tayari ilikuwa ni oda kabisa.
Hapana, lakini ndo maana tunakuja kwanza, tunashauriana, unaona kitu physical, una confirm.
Okay. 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 Okay.
Hatukutengenezei kitu kabla hujachagua.
Okay.
Hatukuforce kuchukua kitu ambacho haujakipenda.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunafika site, tunafanya, na wewe unakuja ofisini kwetu, unaangalia tulivyo navyo, tunashauriana.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Ipi tofauti kati ya duka lako hapa Mary Interior Design na duka lingine, maybe Gift Online wana duka la mapazia? Tofauti yako wewe na wao ni ipi? Wewe umejidhibiti kivipi ili kunishawishi mimi mteja nisiende kwa Gift nije kwako?
Tofauti yetu ya kwanza ni customer care.
Okay.
Yeah, jinsi ambavyo tunampokea mteja wetu, tunamtreat mteja wetu ni tofauti na watu wengine.
Okay.
Lakini pia kwenye bei tuko tofauti na sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Lakini la tatu tunakuwa tuna ofa za hapa na pale kutokana na mteja wetu anavyokuwa ametupa ile oda yake.
Okay. Okay. Huwa mnatoa ofa.
Ya, tunaweza tukafanya free delivery kama ni sio hapa, tunaweza tukampa huduma za site free, kufanyiwa free na fundi, akafungiwa free na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Okay.
Okay, sasa hicho ndo ambacho unaona ni tofauti na wenzako. Yapi mafanikio ambayo yamekufanya mpaka sasa hivi unatamani sio tu uwe na hapa, uwe na sehemu nyingine yoyote, maybe ukafungua mikoani, ukawa na matawi mikoani, nje ya nchi, vipi?
Yeah. Kwanza ni mapokeo.
Okay.
Yeah. Nafurahi kwa sababu nafanya kazi na watu ambao pia nikishamaliza kufanya nao kazi wanaridhika.
Okay.
Sio tu kuridhika, wananipa wateja wengine
Okay. Okay.
kutoa wao wenyewe.
Okay.
Yeah, wateja wangu wengi ambao napata ni yule ambaye nishamfanyia mmoja ananipa mwingine.
Ndio. Analeta mwingine, okay.
Kama ni hapa hapa Kilimanjaro, kama ni nje ya mkoa, inakuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nazidi kupenda kile ambacho nakifanya.
Okay. Kila unachokifanya. Sawa, unamwambia nini mtazamaji wa Gift Online TV ambaye anatamani kubadilisha muonekano wa nyumba yake?
Kwanza kabisa namkaribisha ofisini kwetu.
Yes.
Sisi ofisini kwetu tunaruhusu watu kuja kufanya window shopping.
Okay.
Wakaribie sana, waangalie, wajue bei, tunawapa ofa za kuwapimia hata kama wanunui kwa muda huo.
Okay. Okay.
Tunakupa quotation yako sababu sisi tunavyoviuza sio vitu vya 150 hivyo useme kwamba unakuja na kununua.
Yeah.
Wakaribie sana wafanye window shopping.
Okay.
Lakini pia ukishafanya window shopping tunawakaribisha tuweze kufanya nao kazi, tuwafanyie kazi nzuri za ubora wa kiwango cha juu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, ni changamoto umezungumza ni ulizozizungumza, lakini kuna watu ambao sasa hivi amesomea maybe amesomea uhasibu, ametafuta kazi amekosa, ameamua tu kukaa nyumbani hajishughulishi chochote, na huyo ni mwanadada.
Yeah.
Unamwambia nini mwanamke wa namna hiyo?
Kitu cha kwanza ambacho naweza kumshauri mtu yoyote ni kujitathmini kwanza na kuona nini anapenda.
Yeah. Okay.
Mtu afanye kitu ambacho anakipenda. Yaani usifanye kwa sababu mtu fulani kafanya.
Okay. Yeah.
Usifanye kwa sababu sasa no way nitafanyaje sasa. Yaani fanya kitu ambacho unakipenda, ambacho ukiamka asubuhi unafurahi kukifanya.
Mm. Okay.
Inakuwa pia ni rahisi hata kudili na wateja wako.
Okay.
Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ni kutokata tamaa.
Okay.
Wasikate tamaa, maisha ni kupambana.
Okay.
Kuna leo, kuna kesho, huwezi jua lolote linaweza likatokea.
Okay. Sasa kuna wale wadada, unajua wadada wa siku hizi anakwambia yani mimi nimesomea sijui kitu fulani, nije niuze mapazia, nije nishone.
Yeah, hivyo.
Hapana.
Ndio maana nimesema mtu afanye kitu ambacho anakipenda.
Okay. Sasa anachokipenda ndio hicho hajapata. Anapenda uhasibu, kasoma uhasibu, lakini kazi ajira sasa hivi ni chache. Anakata tamaa.
Kuna vitu vingi ambavyo anaweza kufanya tofauti, yani vinavyohusiana na uhasibu.
Okay.
Ehe. So lazima yani ajiwekee kwamba lazima niingie ofisini kwa mtu nifanye hivi nifanye hivi.
Yeah.
Ah no, kama umesomea uhasibu, uza hata videko, mimi hata viereni vidogo vidogo, si utakuwa unahesabu vihela hela vya kwako mwenyewe.
Okay. Okay.
Kwa yani acheze kule kule, lakini asikate tamaa. Na sio lazima aanze kwenye vikubwa au sehemu kubwa.
Okay. Yeah.
Anaweza tu akaanza chini kwenye udogo, lakini baadaye akawa sehemu nzuri.
Mm. Sio mzuri.
Yeah.
Okay, ni waambie watazamaji wa Gift Online TV wakitaka kufika hapa wanawasilianaje na wewe, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia waelekeze hapa ni wapi na anafikaje.
Okay, sawa. Namba zetu za simu ni ambazo zinapatikana WhatsApp na kawaida ni 0716 27 54 01.
Okay. Okay. Okay.
Instagram tunapatikana kwa jina la Merlin_interior_designs.
Okay.
Facebook hivyo hivyo pia Merlin Interior Designs.
Okay.
TikTok Merlin Interior Designs.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Wakaribie sana. Tuko main jengo la CCM wilaya.
Okay.
Yeah.
Na muda wa kazi mnafungua siku gani na siku gani, lakini pia ni saa ngapi?
Tunafungua kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 1:30 jioni.
Okay. Okay.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay, Jumapili hamfungui.
Yeah. Jumapili tumepumzika kidogo.
Okay. Sawa, nikutakia wakati mwema, biashara njema pia. Endelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi mazuri.
Asanteni sana.
Yeah.